A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twendeni tukajifunze ubora wa Suratul Baqara au miujiza ya Suratul Baqara. Siku ya jana tulisoma miujiza na ubora wa Suratul Fatiha ambayo ndio sura ya kwanza katika mashafu, na leo tuko katika sura ya pili ambayo ndio Suratul Baqara. Na baada ya hapa tutakwenda katika sura ya tatu na ya nne na ya tano na mpaka kumaliza sura zote 114. Kila siku tutakuwa tunaielezea sura moja, ubora wake na utendaji wake kazi kwa yoyote ambaye atakayetamani kuitumia sura hiyo. Sasa leo tunakwenda kudili na miujiza ya Suratul Baqara. Kama ukiitumia Suratul Baqara itakufaidisha na kitu gani, na itakupa matumaini gani, na itakusaidia kwa jambo gani na gani na gani. Moja kwa moja twende tukaone matunda ya Suratul Baqara ambayo ndiyo sura ya pili katika siku hii ya leo katika kwenda kuizungumzia. Lakini wakati huo na kuomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu, kwa sababu utajifunza mambo mengi sana, utastafidi, utataladhaz na bila kusahau utastarehe inavyostahiki kupitia katika channel ya Turiyu TV. Walillahi alhamdu, ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji wapendwa, wapenzi, katika chaneli yetu tunakwenda kukufungulia maelezo ya Suratul Baqara kwa kutumia hadithi sahihi kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama vitabu ambavyo tunatumia ni vitabu vingi sana kukuandalia mada zetu. Ndio maana tunaandaa mada moja tu kwa siku katika upande wa sura, kwa sababu tunatumia wakati mwingi sana kuandaa mada kuliko wakati wa kurekodi mada. Tuna vitabu vingi sana, lakini leo hapa ninacho kitabu kinachoitwa Zadul Maadi, Azadul Maadi. Lakini sio kwamba hii Zadul Maadi pekee ndio imetengeneza hii mada, bali ni ushirikiano wa vitabu tofauti tofauti ndio umetengeneza mada hii. Walillahi alhamdu. Hebu moja kwa moja twende sasa tukajifunze ilmu hii ya kuijua Suratul Baqara. Tukirudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika kinywa twahara cha Mtume Muhammad, anatuambia ya kwamba, tusome hadithi hii. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu na amani zimuendee, ya kwamba amesema Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie, ya kwamba la taj'alu buyutakum maqabira, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi.
Je, kuna wapo watu wanafanya nyumba kuwa ni makaburi? Ndiyo, wapo, tena nyumba nyingi kabisa sasa hivi ni makaburi. Sasa Mtume anatutahadharisha, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, la, msifanye kitu kama hicho. Kisha akasema, inna shaitan yanfiru min albaiti alladhi taqra'u fihi suratul Baqara, hakika shaitani huwa anakimbia, anatoka katika nyumba ambayo inasomwa Suratul Baqara na kukimbia, anaiogopa kabisa nyumba hiyo sheitani. Hivyo ndugu zangu, ukiisoma Suratul Baqara nyumbani kwako, basi ama hakika unamkimbiza sheitani na hatokaa arudi usiku mzima au siku nzima ambapo umeisoma Suratul Baqara. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea Al-Muslim. Hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Suratul Baqara ni kinga ya nyumba, lakini Suratul Baqara ni kinga ya kipando, ni kinga ya kila kitu. Yani popote pale, ofisini kwako, nyumbani kwako, popote pale ukasoma Suratul Baqara, umeweka bonge la kinga. Sasa Mungu, Mtume anazifananisha nyumba ambazo hazijasoma Suratul Baqara ni sawasawa na makaburi. Sasa wewe nyumba yako kama ni kaburi, kuanzia sasa vunja lile kaburi, alafu anza kuisoma Suratul Baqara katika nyumba yako. Na pengine inawezekana ukawa huwezi kuisoma Suratul Baqara, basi tumia namna ya kutwini hata redio yako, TV yako, ili mradi tu nyumbani kwako pahakikishe panasomwa Suratul Baqara. Hapo utakuwa umefaulu, kufaulu kulikokuwa kukubwa kabisa. Hakikisha nyumbani kwako inasomwa Suratul Baqara. Hivyo Baqara ikisomwa katika nyumba yako, kwanza kabisa inakuwa ni kinga ya nyumba, lakini pia inaleta utulivu katika nyumba, inaleta masikilizano katika nyumba, inaleta nuru katika nyumba, inaleta mapenzi katika nyumba, inaleta mahaba katika nyumba, inajenga mawada katika nyumba. Hivyo nakuombeni ndugu zangu, tujitahidi sana kuhakikisha katika majumba yetu hatuachi kuisoma Suratul Baqara insha Allah. Ama jambo lingine, turudi tena kwa Mtume. Huyu Mtume hakuacha kuielezea Suratul Baqara. Anatuambia nini Mtume kuhusiana na hichi kisomo cha Suratul Baqara? Msikilize tena Mtume. An Abi Umamata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Umama radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, amesema ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema huyu Abi Umama, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema. Anasema nini? Mtume anasema iqra'u suratal Baqara, someni Suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, hakika kuishika kwake Suratul Baqara ni baraka kubwa sana, Suratul Baqara. Lakini pia watarkaha hasratun, na kuiacha Suratul Baqara ni hasara kubwa sana. Lakini kama hilo halitoshi, ni kwamba wala tastati'uha albatalatun, na wala wachawi hawawezi kuleta madhara, hawawezi kufanya lolote katika nyumba ambayo imesomewa Suratul Baqara, au kwa mtu ambaye anadumu kuisoma Suratul Baqara. Hivyo ndugu zangu, naomba tutambue ya kwamba Suratul Baqara ni kinga. Suratul Baqara inatuepusha na madhara mengi. Suratul Baqara inatuepusha na mabalaa mengi kabisa kabisa. Sasa moja kwa moja naomba twende tukaendelee na hali ya kuendelea kujifunza juu ya Suratul Baqara katika vitabu ambavyo ni vitabu vya wanawachuoni, lakini vikimnukuu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukirudi tena katika hadithi ya Mtume, moja kati ya vitu alivyovisema Mtume anasema, an Abi Mas'udi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Mas'udi radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, anin Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma za Mungu na amani zimuendee, amesema huyu Mtume kwa hadithi ambaye imepokelewa na Abi Mas'udi, Mtume amesema, anasema nini? Anasema, man qaraa bil ayataini min akhiri suratil Baqara fi lailatin, yoyote ambaye atakayesoma aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara, aya mbili za mwisho wa Suratul Baqara, basi Mtume anasema mtu huyu kafatahu, amekamilika, habari zake zimekwisha, zimejitosheleza, huna haja ya kufanya jambo lolote. Tazama, kuna ubora wa kusoma Suratul Baqara na vile vile kuna ubora pia wa kusoma hata aya zake zilizokuwa ndani ya Suratul Baqara. Kuna raha na kuna istifada zinapatikana kwa kusoma Suratul Baqara. Hii inaonesha umejitosheleza. Aya mbili tu, ambazo aya zenyewe ni zipi? Ni zile zinasema amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi, mpaka mwisho. Aya hizi mbili za mwisho kabisa wa Suratul Baqara, jambo lako limekwisha. Sasa hebu tuzitumie hizi aya mbili katika Suratul Baqara, mambo yatakwenda kuwa safi na salama. Tuzitumie ndugu zangu, tuache maskara, tuzitumie aya mbili hizi. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi kullun amana billahi wal malaikati, mpaka mwisho wa aya hizi. Lakini kitu kingine ambacho amekisema Mtume juu ya Suratul Baqara, twende tukasome hadithi hii kutoka kwa huyu sahaba. Katika hadithi hii, hebu twende tukaitazame nayo, anatueleza nini Mtume kulingana na hii Suratul Baqara. An Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ubay ibn Ka'b radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema naye anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Mungu kuniambia mimi Ubay ibn Ka'b. Alisema nini? Akamwambia, ya Abal Mundhir, ewe Abal Mundhir, ewe Abu Mundhir. Nini? Anamuuliza swali, anamwambia atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam, hivyo wewe Abu Mundhir unajua aya gani, unaijua aya ambayo ni kubwa kabisa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Aya kubwa kabisa kabisa katika kitabu cha Mungu unaijua? Sasa sikiliza majibu ya Abu Mundhir. Abu Mundhir anasema qal, akasema qultu, Nilisema mimi Abu Mundhir nikasema kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya yenyewe ni hii: Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, mpaka mwisho wa aya. Baada ya kuisoma hiyo aya direct alipoulizwa na Mtume, basi qal, akasema, anatuambia sasa huyu Abu Mundhir anasema fadharaba fi sadri, Mtume akanipiga piga katika kifua changu. Waqal, na kisha Mtume akasema liyahnika alilmu ya Abal Mundhir, hongera kwa elimu hii uliyokuwa nayo ewe Abu Mundhir. Manake ni sahihi kabisa kwamba Ayatul Kursi ni katika aya kubwa kuliko aya yoyote ndani ya Qur'ani. Lakini aya hii inapatikana wapi? Inapatikana katika Suratul Baqara. Hii inaonesha ni jinsi gani Suratul Baqara ilivyokuwa ina ukubwa, ilivyokuwa ina mandhari kubwa kuliko unavyofikiri. Ndugu zangu, tuitumie sana Suratul Baqara, itatufaa sana katika maisha yetu. Suratul Baqara ni kinga. Suratul Baqara inaondosha nuksi. Suratul Baqara inaondosha mikosi. Suratul Baqara ikisomwa katika nyumba inaondosha mabalaa, inaondosha makinzano. Suratul Baqara inaleta kheri, inaleta baraka, inaleta kila aina ya uzuri katika maisha yetu. Insha Allah tuitumie sana Suratul Baqara, iende ikatufae katika maisha yetu. Lakini pia namna gani tunaweza kuitumia Suratul Baqara? Hata mimi mwenyewe kuisoma Suratul Baqara kila siku siwezi, maana ni ndefu. Fanya hivi, aidha wakati usiku unapolala, fungulia sabufa lako, fungulia radio yako, aidha fungulia kile ambacho unakiona kitakufaa katika kusikiliza Suratul Baqara, kama ni TV, kama ni simu, chochote kile ambacho kitakufaa katika kusikiliza Suratul Baqara. Isome katika nyumba yako tu basi. Lakini pia uisikilize kama unaweza katika headphone za masikio yako na kadhalika. Hii Suratul Baqara hata kwenye gari yako unaweza ukaifungulia kuweka kinga katika maisha yako ya gari yako. Ndugu zangu, tusifanye maskhara. Suratul Baqara si sura ya mzaha mzaha. Suratul Baqara ni sura kubwa. Nafikiri umestafidi na umepata faida kupitia hadithi hizi za Mtume dhidi ya kisomo cha Suratul Baqara. Naomba tuifanyie kazi, tusiache, tuifanyie kazi ili mradi ituletee matunda. Hakikisha usia wangu mimi, kila siku utaisikiliza Suratul Baqara. Kama unataka mali, unataka utajiri, unataka biashara zako ziende vizuri, unataka mambo yako yakae vizuri, unataka utulivu katika nyumba yako, hakikisha kila siku unaifungulia Suratul Baqara nyumbani kwako katika maisha yako. Wallahi utatisha na utafurahi na utafurahia uwepo wa Suratul Baqara katika hii dunia. Mwisho kabisa, nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana na kila kitu kitakwanza kufanyika kwa wale ambao wanatamani kuweza kuyapata matunda haya ya Suratul Baqara. Binafsi naomba tena nirudi tena ndugu zangu, nikuombeni. Naomba nikufikishieni ombi hili. Tumemaliza siku zetu za wifi yetu na mpaka sasa bado hajajitokeza mdau ambaye anaweza kutufanyia mchakato wa wifi nyingine mpya. Na kuomba ewe Muislamu au Mkristo unayetufuatilia katika vipindi vyetu, hebu tudhamini ili upate thawabu kwa hivi vipindi vinavyozidi kuendelea. Tubebe, tudhamini.
Kwa kutulipia shilingi 70,000 tu, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Tulipie king'amuzi chetu, mambo yapate kukaa sawa, manake leo ndio siku ya mwisho wa matumizi ya king'amuzi chetu. Baada ya hapo eti king'amuzi nini kile kinaitwa wifi. Baada ya hapo tutaanza kulipia bando la kawaida. Sasa kulipa bando ni mtihani, mtihani mkubwa sana. Video kama hizi zinakuwa zina urefu kidogo, unaweza ukakuta ina GB 9. GB 9 gharama zake sio kawaida. Kwa tunaomba mlibebe hili wadau wetu ambao ni vipenzi vyetu, muweze kulibeba zoezi hili za kuweza kutusapoti katika bando insha Allah, katika wifi shilingi 70,000. Sio lazima utoe yote, unaweza ukasema natoa 20, natoa 10, natoa 30, ili mradi tuna mwingine na mwingine wakitoa, mwisho wa siku tunajikuta tumeweza kuifanikisha wifi yetu kuilipia, ili tuendelee kupeana sura zilizobakia, tuendelee kufundishana mambo mengi katika haya yaliyobakia. Mpaka sasa tumefundisha sura mbili, bado sura katika sura 114 zimebaki sura 112. Tutafundisha kila siku sura moja mpaka tuzimalize, miujiza yake, maajabu yake na utendaji wake. Inshallah, kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Muhammad Kundia, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.